Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama tunavyofahamu pia, kama ni mara ya kwanza pengine unaifuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Heshima za dhati zisalie kwa chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini pale mkoani Njombe, mkabala kabisa na kituo cha polisi. Na kama vile ambavyo unavyotazama kwenye hii picha, basi unaweza ukachukua pia nambari ya mkuu wa chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini mkoani Njombe. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi sana, na hiyo nikwambie tu vita kati ya dada Wema Sepetu na Shilole ambao sasa hivi wamepewa jukumu la kuwa mabalozi wa kutangaza ishu za sensa. Kwa hiyo sakata limekuwa kubwa sana, ni kama vile wameingia kwenye ugomvi mzito kwelikweli dhidi ya bwana mkubwa Juma Lokole. Tunamfahamu Juma Lokole pia ni moja kati ya wadau ambao wenye mambo mengi sana. Sasa mambo yamekuwa si mambo, na sasa hivi Juma Lokole pia ameweza kuwatolea uvivu wa dada hao wawili kwa sababu ya vile vitu ambavyo inaonekana kwamba wadada hao wamekula dili na Majizo, na dili hilo ni kwenye ishu nzima ya utangazaji, kwenye ishu nzima ya utangazaji, kutokana na tunakumbuka pia Majizo aliweza pia kuwatoa baadhi ya watangazaji wake ambao walikuwa wanafanya kipindi cha mchana pale kwao. Sasa inaonekana kwamba hilo dili sasa hivi aliyepewa ni dada Wema Sepetu pamoja na huyo ambaye tunamuita sisi Snura. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa baada ya wawili hao kuonekana wamepewa dili sasa, naye akawa ameweza kuandika yake pia ndugu yetu Juma Lokole, ni kama kuwanawa hivi, Waswahili wanasema kuwanawa hivi, kama aliwanawa hivi dada Wema Sepetu na huyo mwenzake ambaye tunamfahamu kama Shilole. Kwa hiyo na baadaye maneno yalikuwa mengi sana pia, naye Wema Sepetu akamvaa Juma Lokole na akisema kwamba Juma Lokole, moja kati ya vitu ambavyo pia alikuwa ameweza kusema ni kwamba ninalima bloku mmoja baada ya mwingine, yeye akiwa pia ameweza kuandika hivyo, labda pengine kutokana tu na kile kitu ambacho inaonekana kwamba kuwa Wema Sepetu pia na Shilole ni kama wanamwandama hivi baada ya yeye kuweza kutoa asili kuhusiana na sakata nzima la wawili hao. Bwana, iko hivyo, iko hivyo, mambo yamekuwa sio mambo, mambo yamekuwa sio mambo. Bwana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kupenyezea pia kila ambacho kinaendelea pia kuendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.